Kata ya Mkomba ni moja ya kata wilayani Momba iliyo kisiwani, inakabiliwa na changamoto lukuki, ambapo wakazi wa eneo hilo wamemwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kupitia kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilayani humo kuwaondolea changamoto hizo.
Kisha yani matatizo kila siku baada ya muda wa mama pigwa kwa ajili ya maji, kwamba wanarudi muda ambao sio wenyewe. Katika upande huu ni mito ambao sisi tuko katika visiwani. Tunaomba Rais tusaidie sisi katika kata ya Mkomba, sisi ndo wanyonge wa mwisho, na wewe pia ndo unayesaidia wanyonge.
Sisi Mkomba tuna tatizo kubwa sana. Tunakuomba wewe ufike hapa kama jinsi alivyofika Nyerere. Alikuja kuangalia tatizo la wananchi wa Mkomba.
Ndugu mtukufu Rais, kijiji chetu kina matatizo na hii kata ni kata ya kwanza. Tunaomba kwamba hapa tuna majengo kuanzia sekondari, zahanati vile vile haijakamilika, nyumba ya maabara bado haijatengenezwa, barabara tatizo, maji shida.
Tunaomba tu sasa nguvu yako mwenyekiti kijana, naamini sasa kwa ujio wako huu utapata neema zaidi. Rais wetu Tanzania hii ni kubwa sana, lakini sasa aweze kuangalia ili tuweze na sisi kuondokana na adha ya usafiri. Watu tuna hamu ya kupata umeme, watu wana hamu ya kufungua viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa wanashindwa kwa sababu ya umeme. Kwa hiyo tunaomba basi rais wetu makini, anapopanga hata ziara zake basi aweze kufika kata ya Mkomba, asipite tu kwenye miji mikubwa kama Tunduma. Wananchi wake na wapiga kura wake alipata kura zote katika kata hii.
Twaha Maulid bin Masud ni mwenyekiti wa CCM wilayani Momba. Licha ya kukiri kuwepo kwa changamoto hizo, akaeleza kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli itahakikisha changamoto hizo zinatatuliwa.
Serikali hii ya awamu ya tano ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, popote unapotembea Tanzania hii, kila kona, ndani ya mipaka, nje ya mipaka, hakuna asiyejua sifa za rais huyu. Hivi vilio tunaamini atakavyovipata kwa imani kubwa tulionayo na namna ambavyo ana dhamira ya kutoka kwenye sakafu ya moyo wake kuhakikisha moja, anamtoa ndoo mama kichwani, lakini na kuhakikisha miundombinu inaenda kurekebishwa kila kona. Naamini jambo hili linakwenda sasa kutekelezwa kwa kuwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kupitia wanaomwakilisha kwenye maeneo mbalimbali, nikianzia wilaya ambayo ndio level yangu, mkoa, hizi zimfikie rais, ili kama ni maelekezo ya msisitizo yaendelee kutoka, ili ahadi hizi zisiwe ni ahadi ambazo hazitekelezwi kupitia ilani yetu ya uchaguzi.
Kamati hiyo ya siasa wilaya ya Momba inaendelea na ziara katika kata zote 29 zenye majimbo mawili kukagua uhai wa chama hicho.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.